Mwanadada Mange Kimambi amekuja kufichua siri mpya ya mchezo ambao unachezeka behind the scene, huku watu wengi wakitumia mwanya wa wale wachache ambao walikuwa wamesimama na wananchi katika kipindi cha nyakati ngumu kwa ajili ya wao pia kupata advantage ya kila ambacho wanaamini kabisa kwamba pengine ingekuwa ndio upenyo. Mange anasema kwamba watu hao wanajitahidi kadri wawezavyo kuhakikisha kwamba wanatumia mbinu hiyo ili kuhakikisha kwamba wanafaidika kwa namna fulani hivi bila na wananchi kujikuta kwamba wanashindwa kutambua mbinu ambayo hawa watu wameweza kutumia. Kumbe kuna namna fulani hivi ambao wao wanakuwa wanajifaidisha bila wananchi kuweza kujua, especially wale Gen Z ambao wanaamini watu wengi hawakuwa upande wao kwa muda mrefu sana. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukupa update juu ya kile ambacho Mange ameweza kutusanua, na inaonekana ni siri ambayo of course iko serious sana kuhusiana na kile ambacho ameweza kuwasanua wengi ambao wameonekana kuja kukubaliana na ukweli wa kile ambacho Mange kwa upande wake ameweza kukigundua na kuwasanua watu mapema kabisa na kusema kwamba itabidi watu waweze kutambua mapema hiki ambacho kinachezwa ama mchezo unaochezeka nyuma ya pazia ili kuhakikisha kwamba hawa watu wanakuja kujinufaisha kupitia Gen Z ama kupitia wananchi ambao wanafahamu kwamba kipindi fulani hivi walikuwa wamebakia peke yao, na swala zima ni kuhusiana na wasanii hapa. Nitakwambia nini ambacho ameweza kukisema, ila ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote, na pia hapa ndo mahali pekee ambapo utakuwa unapata exclusive nyingi zaidi. Akisogeza taarifa mpya, basi nitakuwa wa kwanza hapa kukwambia. Kwa hiyo point ya msingi, tazama chini ya hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umekitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official kama kawaida, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues basi unakuwa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa kupitia channel yetu. Sasa tunafahamu mara nyingi sana Mange Kimambi amekuja kutusanua kuhusiana na yale ambayo tulikuwa hatuyajui, na this time tunafahamu sakata kubwa sana ambalo linaonekana limemake headlines na watu wengi wanaonekana kugongelea msumari na kusimamia msimamo wao ni sakata zima kuhusiana na wasanii. Tunafahamu pia kwamba ni wasanii wachache sana ambao walikuwa ni kama vile wanapewa shavu sana na Gen Z ambao wanaonekana wao walikuwa wamesimama katika nafasi moja ama katika upande wa Gen Z ama upande wa wananchi hata kipindi ambacho walikuwa wanapitia mambo magumu. Tunafahamu msanii kama Nay wa Mitego ambaye ameweza kuachia track, of course inafanya poa sana na ni moja ya kitu ambacho watu wengi wanatumia kama uchochoro na mwanya. Lakini pia ukiachana na Nay wa Mitego, pia tunafahamu kuna watu wa kusapotiwa kama Lukamba, Roma Mkatoliki, Rosary pamoja na wasanii wengine wachache ambao wanaonekana wao walikuwa wamesimama katika upande wa wananchi kwa nyakati zote. Sasa Mange Kimambi moja si ambaye amekuja kuwasanua watu wengi na kusema kwamba inatakiwa watu wawe makini sana kwa sababu watajikuta na support bila kujua. Ni sakata zima la kwamba bila shaka tumeshuhudia kuna wale wasanii ambao sasa hivi wanajitokeza na kujifanya kama vile ndo wasemaji wa wananchi na kujionyesha kama vile wanadai haki sana. Anasema kwamba wasanii hao wengine wamekuwa wakija na kujaribu kupita na trick za kuomba msamaha ili mwisho wa siku tu pale ambapo wananchi wanasofteni mioyo yao, basi wao wanakuwa wanapita na upepo, na especially wana target pale ambapo wale wasanii pendwa kwa upande wa wananchi wanatoa nyimbo na wao pia wanakuja wanajipachika humo humo. Tumeona kuna wasanii sana wengi ambao wameweza kutoa ngoma pia recently, ingawaje kuwataja sio vizuri, so bila shaka tunafahamu wengi sana, na wao wengi wamekuja kwa gia za kusema kwamba wanaomba msamaha, wameshajitambua, so wanaomba waachie track na vitu kama hivyo hapo hivi. Wengine tumeona wanaomba kufanya shows na vitu kama hivyo. Mange amesisitiza na kusema kwamba watu wasimamie kwenye mstari mnyoofu, kwa sababu hawa huwa wanalia kipindi ambacho wanaona hawana support kutoka kwa mashabiki zao, lakini pia wanaona kwa sababu hakuna vyanzo vingine vya kuwapa pesa, lakini ikifika hatua wakiona wamepata sehemu nyingine ambapo wanaweza wakapata tobo la kuongezea pesa, basi haijalishi wananchi wataathirika vipi, wao hawatawakumbuka tena. Mange amehamasisha msimamo kwa wananchi kwamba msimamo wetu ule uwe ule ule wa kutokuwa support wale wasanii ambao walikuwa wanaonekana kwa against wananchi katika kipindi ambacho walikuwa wanapitia magumu zaidi. Comment yako nipi kuhusiana na hiki ambacho ameweza kusema Mange? Unaungana naye au unadhani kwamba kazingua kuhusiana na hiki hapa hivi? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.